Tukirejea kwenye jukwaa letu hapa, tunaona kejeli zimetengewa mipaka kwa kuundiwa sheria husika. Sheria zipo sasa hivi hapa kwetu kuna sheria ya mitandaoni, sheria ambazo ziko chini ya EPOCA zipo, na kuna kazi hapa ulichora mwaka jana kama sikosei, na inasema Tanzania ni nchi ya kwanza kabisa kuasili teknolojia ya VAR. Na umetuambia VAR ni nini hapa, inasema Video Assistant Repression. Na kuna vitu kadha wa kadha vimewekewa. Mwaka jana tunakumbuka kulikuwa na kombe la dunia, kuna vyombo vya habari, kuna vyama vya upinzani, kuna mashirika yasiyo ya kiserikali, kuna makanisa na mengineyo. Kama utaweza kuangalia na, lakini sheria hizi zimekuwa ngumu sana. Ikiwezekana mpaka sasa hivi kwa hapa kwetu kwa sasa hivi nikisema inakuwa ni changamoto ambayo hatujui tunaikimbia vipi ama hatujui tunang'atuka vipi. Ehe. Sheria ni nyingi. Mimi naomba nianzie hapa sasa hivi. Umekaa kimya muda mrefu.
Na mimi nasikiliza.
Na tunatamani kuendelea kupaza sauti zetu. Tunafanyaje? Tunatazamwa na macho karibia 30.
Mimi nadhani swala la kwanza, hizo sheria zitamfikia nani? Hapo tunarudi pale pale kwenye swali, tunataka Tanzania mpya ama Afrika mpya?
Ndio.
Hizi sheria zinawafikia wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Je, ni asilimia ngapi ya jamii yetu iko kwenye mitandao ya kijamii?
Wengi vijana.
Wengi vijana tuko kiasi gani?
Angalau kila tunaoweza kumiliki simu janja.
Tuko kiasi gani ukilinganisha na percent ya Wanaafrika Mashariki wote?
Nikichukulia kwa kwetu kwetu tunasema asilimia 60 ya milioni 56 ni vijana.
Ni vijana.
Ndio.
Lakini vijana wote wana access na hii social media?
Naweza sema ndio kwa takwimu ambazo nimeziona kwenye Google.
Mimi nakataa.
Ehe.
Bado kuna vijana wana matatizo yao.
Ndio.
Na swali langu linarudi pale pale. Kama hizi sheria haziwafikii, ina maana wao hawafanyi mockery of the state? Ina maana wao hawana jinsi yao ya kuexpress matatizo yao? Unajua tunajiangalia sana sisi kwenye social media na tumejiaminisha kwamba sisi haya ndo matatizo yetu. Alafu hamna sheria ambayo imewahi kumzuia mwanadamu kufanya kitu ambacho amekusudia.
Ndio.
Wewe fikiria hata kama shule tunavyokuwa boarding. Wakiweka yani boarding ile ambayo unaona hii ndo kali kuliko zote. Utashangaa watu wanapiga matukio ya ajabu Kwa hiyo sheria sheria inaweza ikawepo, lakini binadamu hajawahi kupungukiwa ubunifu.
sana. Tunajaribu Ndiyo.
Kwa hiyo ukiweka hii watu watakuja na hii. Hata ukisema unazuia wizi ni hivyo hivyo, watu watabuni njia mpya. Kwa hiyo sheria zinaweza zikawepo, lakini sasa pia tutofautishe. Sasa hizi kuna kama social, sijui niseme socialite, sijui nini. Kuna watu wanapenda hata ile attention.
Ndio.
Tofautisha na wasanii serious.
Ndio.
Umeona? Kuna watu wanapenda ile attention, wanataka kuipoke serikali ama state ama jamii kusudi na wao Na waonekane ni victims.
waonekane. Ndio.
Kwa hiyo nao hao inabidi tuwa watch out. Sheria zinaweza zikawepo, lakini sisi tuko tukiwa determined, tutatafuta jinsi nyingine ya kuweza kuji-express.
Nilichotaka kusema, ngoja nikinywe maji kwanza.
Tunatafuta jinsi nyingine za kuweza kuji-express. Na humo humo na tusibanwe na hiyo sheria.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Mimi nafikiri
Naona una hamu ya kuongea na kiu ya kuongea. Karibu.
Yeah, challenge hapa ni sio tu sheria, lakini ni mabadiliko ya kiteknolojia ambayo mlikuwa mnaongelea kitaalamu wanaita penetration ni kubwa. Katika nchi za Kiafrika penetration ya matumizi ya simu ni kubwa. Na rate ya ukuaji wa matumizi ya simu janja na yenyewe ni kubwa. Kwa hivyo kuna zamani uwasilishaji wa sanaa ulikuwa katika namna ambayo ni ya kizamani, ya traditional, ile kwa maana ya gazeti au picha imechorwa kwenye posta au nini. Lakini sasa uwasilishaji Uko tofauti kwa sababu unaingia kwenye mitandao. Sasa kumekuwa kuna aina tofauti za sheria. Kuna sheria ambazo zimeharakishwa kupitishwa bila kumoja kushirikisha jamii husika.
Ndio. Kabisa.
Lakini mbili, kuna sheria ambazo hazikuangalia ukuaji wa kiteknolojia, kwa sababu unapomwambia mtu asifanye kitu alafu yeye akiingia tu kwenye Facebook au kwenye Instagram au kwenye site yote, hata kwenye darknet, kuna kitu kinaitwa darknet, kuna internet ambayo haiko official na ni kubwa tu.
Ndio.
Sasa hizi sheria tunazozungumza hazikuangalia mapana ya upanuzi jinsi teknolojia inavyokuwa, lakini sio upana tu, lakini ile tunasema rate ya mabadiliko ya teknolojia yenyewe inazidi kukua kubwa, sio tu kwa maana ya namba, lakini kwa maana ya speed, kwa mfano ya internet, kwa maana ya authenticity, yani yule uhakiki, kwa maana ya security.
Ndio.
Kwa hivyo hizi challenges si za kuchukua tu kwa maana ya traditional meaning kwamba ni watu ni tawabana, kwa sababu ni ngumu, hazifanyi kazi. Hazifanyi kazi, na kama unavyoona zinakuwa zikipitishwa muda si mrefu tena zinarudi tena bungeni tena zina marekebisho tena mengine.
Zinapelekwa kufanyiwa marekebisho ya mara kwa mara.
Kwa hiyo kwa sababu hazikufanyiwa tathmini na utafiti ili kuweza kujenga hoja pana zaidi ya namna ya kubana, kwa sababu serikali zote duniani zinatafuta namna ya kudhibiti, na ndiyo maana ya serikali kwamba mimi nataka nidhibiti.
Kudhibiti, ndio.
Sasa unadhibiti nini? Je, ni chako? Unayo hiyo mifumo ya kudhibiti hicho kitu katika hali ya kisasa? Lakini umewaelimisha watu wako?
Haya, salama, karibu sana. Karibu.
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 Karibu sana. Kabla.
Nimesikia mnaongelea kuhusu sheria.
Ndio.
Kuhusu sheria za sanaa. Okay, sheria zilizopitishwa miezi miwili iliyopita, nyie mnaizungumziaje?
Kuna sheria kadhaa zimepitishwa hapa. Sasa sijui ni zipi imepitishwa sheria, marekebisho ya sheria
Ameenda moja kwa moja kwenye sanaa.
Yes, kuna sheria ya sanaa inayohusu BASATA.
Ndio.
Kuna sheria iliyokuwa inahusu film.
Ndio.
Nadhani mwaka jana ilikuwa ni hiyo ya content.
Ndio.
Alafu nadhani hizo ndio sheria zile za msingi ambazo ni za sanaa ambazo zimebadilishwa hapa karibuni. Sasa ni labda kwa ujumla wake labda au
Hapana, si kwa ujumla wake. Sijui kama nimekuelewa vizuri sana, lakini hivi karibuni tu miezi michache hapa imepita ya BASATA.
Yes.
Husika kabisa sisi wasanii tunapoenda kujisajili, tunapotambulika na kutotambulika na vitu kama hivyo.
Lazima ujisajili, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo na umetoka kuongelea sasa hivi kuna uwezekano zisifanye kazi. Sijakunukuu ila nimesikia.
Labda nikizungumzia hizo sheria sisi tuliziandikia na tukaonyesha namna gani itakuwa ni ngumu sana kutekelezeka.
Ndio.
Na tukashauri kwamba sheria za namna hii zipitishwe kwanza kwa wadau ili kusudi wasanii wenyewe, taasisi zao waweze kukaa wazizungumzie. Kwa ujumla zilipitishwa kwa siri kabisa. Na tulikuwa tukijaribu kupambana, hiyo unakuja kushtuka siku ya mwisho iko bungeni. Kwa hiyo kuna usiri katika kupitisha zile sheria. Na sio tu hizo, hata kanuni zao zinapitishwa tu, unashtuka kanuni zimepitishwa. Kanuni ni sheria ndogo ambazo usipokaa na watu wako ambao watazitakiwa kuzitekeleza au vyombo vyao, then ni vigumu kwa utekelezaji wa hizo sheria. Kwa hivyo kuna sheria kwa mfano za usajili ambazo tulizungumza kwamba kwa katiba ya Tanzania usajili si jambo la lazima. Kujihusisha, kujisajili kwenye chama au chombo fulani si lazima, kwa sababu inatengenezewa mazingira kana kwamba wasanii lazima wajisajili. Na tuliwaambia kwamba hakuna namna utawaambia watu lazima, hakuna sehemu unasema wakulima wote lazima wajisajili. Ni wewe mwenyewe unapenda kujisajili, kwa hivyo unatengenezewa mazingira mazuri kwamba ukijisajili upate nafuu au utapata manufaa fulani, au unakuwa formal kwa maana ya kutambulika, ukaenda benki ukatambulika na kadhalika.
Utapata manufaa kadha wa kadha.
Kwa hivyo kwenye eneo hilo tu la usajili lilikuwa lina challenge hizo kwamba wao watu wanataka kusajili ili iwe nini? Je, wanataka tozo peke yake au wanataka ile hela au wanatafuta kudhibiti? Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni ile sanaa yao kwamba unapotunga sheria Isaidie sekta, kwa sababu kudhibiti ni jambo moja, lakini kusaidia au kutoa huduma kwenye sekta ni jambo lingine. Sijui kama nimekujibu.
Kijana mwenzangu, hapa tumeyasikia mengi na tunajua kabisa kwa sasa ya kuwa kuna sheria nyingi sana ambazo zinatungwa kwa siri. Zinapowekwa bayana basi kila mtu anakuwa anastuka. Una maoni gani kuhusiana na usiri wa utungwaji wa sheria ambazo zinaleta labda changamoto ama ugumu wa utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku? Usiache kutuma maoni yako, ushauri ama chochote ulichonacho basi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube CDEA Tanzania ama Midundo_radio Instagram au Midundo Radio kwenye ukurasa wa Facebook. Nikirejea kwako Gado, kazi hii husika. Wewe kama Mtanzania ambaye unaishi nje ya nchi yetu, tofauti ikoje ya mifumo hii ambayo inaenda kuangalia kwa jicho la tatu kabisa mambo mbalimbali yanayotendeka? Hapa umetoa vyombo vya habari, tuchukulie mfano wa vyombo vya habari.
Sasa kwa experience yangu mimi, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi Kenya.
Ndio.
Kwa kiwango kikubwa pia Kenya ilipitia haya ambayo Tanzania inapitia sasa hivi.
Ndio.
Wao labda walipitia mapema zaidi kwamba vyombo vya habari kubanwa kwa sababu ambazo serikali itazitoa. Sasa wamepitia huku. Sasa nikiunganisha hilo na lile ambalo wenzangu wamelisema hapo mwanzoni, ni kwamba ni muhimu pia kwamba yale mafanikio na gains ambazo zinapatikana zinalindwa. Sasa ni rahisi zaidi tu hata serikali labda nyingine itakayokuja inaweza kuja na sheria zake. Sasa wadau na watu wahusika lazima wakae waseme, unajua miaka hii yote tumefika hapa. Sasa ukija na sheria, haya tuliyoyapata lazima tuyalinde. Sasa that's very important. Na ndiyo maana kuna haya ambayo yanatokea, kwa sababu ukiangalia katika nchi zote hata nchi za West, ni kwamba yale mafanikio na gains zilizopata yanalindwa. Sasa hilo kwanza ni la msingi. Kwa hiyo even sheria hizi ambazo tunaongelea, context ndio hiyo kwamba unaangalia hata sisi hapa miaka ya nyuma kabla huu utawala wa sasa, watu wana compare wanasema, lakini tulikuwa na haya na haya, kwa hiyo mbona kunatokea hivyo? Kwa hiyo sheria yoyote lazima ichunguzwe pia na wadau washirikishwe. Well, that's very important. Now ukija kwa ukiangalia again, kwa upande kwa kiasi kikubwa mimi nilikuwa na bahati kwa sababu nilienda kufanya katika mazingira ambayo yalikuwa yanaruhusu. Kwa hiyo niliingia katika mazingira wakati mzuri na wakati ambao unaruhusu. Na nilikuwa na mara nyingi nalindwa. Nimepata kesi nyingi, nimesumbuliwa, lakini kwa sababu sheria zilizokuwepo zilikuwa zinalinda pia. Kwa hiyo imekusaidia. Sasa ni vigumu kwa wengine, na mara nyingi huwa lazima ni mention hiyo kwa sababu wasanii na watu wengine ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo hayo yamekuwa ni magumu kwao kuliko mimi. Kwa hiyo sisi wengine tulikuwa na hilo. Kwa hiyo kama mchoro ambao nilikuwa najaribu kueleza, nilikuwa najaribu kuangalia kwamba maeneo ambayo yanabanwa mengi ni habari, vyombo vya NGO, vyama vya upinzani.
Ndio. Vyama vya upinzani, Ndio.
Na lazima hivi also tuvilinde kwa sababu hivi pia ndio kama zile zilivyokuwa kazi ya wasanii na wakejeli, kazi kubwa ni kuiuliza maswali serikali, kuhakikisha inaulizwa maswali.
Kuhakikisha je, tulisema hivi hivi imetokea?
Swali sio kuuliza watu wa NGO, ni serikali, kwa sababu imechaguliwa pale. Kwa hiyo wasanii kazi yao ni kuuliza maswali. Now katika kuuliza hayo maswali ndio kuna kukejeli huko, kuna kusema hivi. Kwa hiyo mchoro wangu ulikuwa unajaribu kuonyesha kwamba kwa sababu nilikuwa na juxtapose hiyo na Kuja kwa VAR. Kwa hiyo ulikuwa unamuona Rais Magufuli yuko hapo na yeye ndio ana monitor VAR. Nafikiri wengi mnajua sasa VAR ni nini katika soka. Kwa hiyo ndio hicho nilichokuwa nataka kukionyesha kwamba na ndio kazi moja ya msanii kwamba kazi kubwa ya msanii sio kuchora.
Kabisa.
Watu wengi wanafikiri kazi ni kuchora. Kuchora sio kazi. Kuchora kila mtu anaweza kufanya. In fact kuchora umezaliwa na wewe, lakini kazi kubwa ya msanii ni kufikiria nini cha kuchora, ni kuyachambua yale yanayotokea na kuyaweka pamoja ili wasomaji wako waweze sasa kucheka, kuelewa, kuelimika na kupata yale ambayo unayasema.
Asante sana.